Mubashara kutoka makao makuu ya shirika la Standard Group hapa katika barabara ya Mombasa Road. Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri, tukiangazia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Leo tukiangazia taarifa inayofungamana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2024, tukizungumza na wanahabari wetu ambao wapo katika maeneo mbalimbali. Tumemwona Esther Diana akiwa katikati ya jiji la Nairobi, tunaye Kelvin Ogega Nyakundi ambaye yupo katika maeneo ya Bunge akiwa na Nicole Njuguna pale ambapo wanafuatilia yale ambayo ni mawazo ya wabunge, na vile vile tutakuwa tukiungana nao kuweza kusikia ni kipi ambacho wabunge watakuwa wakisema na hisia zao ni zipi na matarajio yao ni yepi kabla ya bajeti hiyo kuweza kuwasilishwa bungeni, ambapo watakuwa na fursa wao wenyewe kuifanyia mabadiliko na pia vile vile kuweka mapendekezo yao katika bajeti hiyo ama mswada huo wa bajeti wa mwaka 2024 utakapokuwa ukiwasilishwa bungeni. Maanake baada ya kusomwa utakuwa unawasilishwa bungeni, na tayari ujue kwamba vikao vya umma ambavyo wananchi wamekuwa wakipeana maoni yao vimekamilika hapo jana. Na Wizara ya Uchukuzi inataka serikali kuendelea kuepusha ushuru kwa magari yanayotumia umeme nchini, yakiwemo mabasi, magari kibinafsi, tuktuk na baiskeli, ili kufanya sekta hiyo ya uchukuzi kuendelea kunawiri. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen alielezea kamati ya fedha ya bunge kuwa zaidi ya magari 2,000 yanayotumia umeme yamesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, hatua ambayo imechangia kukua pakubwa kwa gharama ama kupungua pakubwa kwa gharama ya uchukuzi unaotumia mafuta ya kawaida, kando na kupunguza uchafuzi wa hewa kwa kaboni. Mwenyekiti wa jopo kazi la e-mobility Daniel Ngumi pia alikuwepo.
Vehicles. And I'm adding in that number the motorbikes as well as the four-wheelers. How do you move from 4,000 vehicles to at least 5% of all vehicles that are on our roads? Because that is when you get the critical mass number. If you do not allow for a certain critical mass, that number will not become self-sustaining. And we have full faith that local assembly will be part of the future of electric mobility.
For the first 100 EVs imported or locally assembled, stroke manufactured, we remove all the taxes, all of them, for the first 100,000. When we hit the number 100, then we can go back and work as follows. The EV bicycles, currently the VAT is zero rated. You are proposed 16. We want a proposal for exempt in the bill to be exempt. That's the same for EV motorcycles, and that is the same for three-wheeler and the four-wheeler passenger cars. It is also the same. For the buses, we are proposing that instead of excise duty being 10%, we are proposing that the excise duty becomes zero.
Nataka tusalie katika makao ya bunge ambapo mwenzangu Kelvin Ogega Nyakundi yuko pale. Nyakundi, labda uweze kutufahamisha ni hisia zipi ambazo za baadhi ya wabunge ambao wanaendelea kumiminika katika makao ya bunge wakimtarajia waziri ambaye ni wa fedha Njuguna Ndung'u Profesa kuja pale kuzungumza. Hisia ni zipi? Hali ikoje katika makao ya bunge, Kevin?
Heri mbashara kutoka maeneo ya bunge, vile ambavyo umesema. Tuko hapa, tumekuwa tukikita kambi hapa kuanzia saa 1 asubuhi tumekuwa tukikita kambi hapa tukiangalia vile ambavyo wanapanga, vile ambavyo security that is here has been placed na nimeweza kuzungumza na baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa waki pita pita katika eneo hili, na niko na wawili ambao wameweza kujiunga nasi ili waweze kutupatia hisia zao kulingana na makadirio ya bajeti mwaka 2024 na 25. Na upande wangu wa kushoto niko naye Gideon Rotich ambaye ni mtaalam katika tukiangalia sekta ya fedha, na pia niko na mwanabiashara ambaye anaitwa Simiyu ambaye ako upande huo huo wa mwisho wa kushoto. Rotich, habari yako? So, leo CS Treasury Njuguna Ndung'u anaenda kutuongelesha, anaenda kusoma bajeti ambayo inaweza kutusaidia in the next financial year. Makadirio yako ni yepi?
Ya, asante na Nitaomba uniwie radhi, nitaingia kimombo kiasi pia alafu nitarudi Swahili. Yeah, so a few minutes ago the Principal Secretary just made some comments around what we expect in the budget this afternoon. And when you look at the budget policy statement that was released earlier in the year, the budget was estimated to be around 4.2 trillion. The PS has mentioned that the budget that is being presented today is around 3.9 trillion. And out of the 3.9 trillion, 3.4 is being financed by what is called ordinary revenue. So ushuru tunayokusanya. Then the balance ni around 500, hiyo ni ya mkopo. So tunaenda kuomba, na hii tunaomba kutoka kwa both the local market as well as the foreign market. So there is a mix of around 50-50. So the 500 is being borrowed from foreign markets, development partners, and then the local is from the infrastructure bonds that government normally issues. Now the 3.4 trillion is ideally being financed largely by ordinary revenue. So ushuru ambayo inakusanywa na Kenya Revenue Authority. Kuangalia hiyo the 3.4 na kuangalia je, tunaweza fika hapo 3.4? So ukiangalia the current finance bill that has already been tabled in Parliament, it has undergone public participation. The Departmental Committee of Finance is currently preparing its report. There's a raft of measures that are intended to raise this additional revenue to get us to the 3.4 trillion. So main source of revenue will be the additional taxes that the government intends to raise. So it's another debate when we look at these taxes and the impact to the economy. Yeah.
Asante sana Rotich, na tutarudi kwako ili uweze kutueleza ni vipi ambavyo tunaweza fikisha the 3.4 that you've mentioned. Haya, Simiyu, wewe ni mwanabiashara. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu ambayo inaenda kusomwa, wewe kama mwanabiashara, ni nini ambacho kinakuja kwa akili yako? Ni nini unafikiria wakati ambapo unaona bajeti kama hii inawekwa mbele yetu?
Shukran sana Bwana Nyakundi. Biashara zimeweza kushuka chini. Kwanza kwa muda wa miezi 6 iliyopita biashara hazikuwa zikiweza kufikia kiwango ambacho biashara nyingi zilikuwa zimeweka, zile ambazo tunaita the strategic plans and the plans and the goals. So tukiangalia bajeti ambayo inaenda kupitishwa leo, kutakuwa na ugumu kwa mwananchi wa kawaida kuweza kukusanya, kuwezesha serikali kukusanya ile kodi ambayo inahitajika ya 3.4 billion, 3.4 trillion rather, because ukiangalia uchumi wa sasa, uwezo wa mwananchi wa kawaida wa kununua umeweza kushushwa asilimia zaidi ya 50, like 50%. The disposable income of the common mwananchi has really reduced by over 50% because much of it has been taken by the already existing taxation.
Haya.
Yes.
Asante sana Simiyu kwa hayo. Rotich, hebu turudi kwako uweze kutuambia kipato ambacho tunapata kama nchi ya Kenya inaweza kutusaidia kufika hiyo ambayo ulikuwa unaongelelea 3.4. Kipato chetu, is it enough?
I don't believe it will ever be enough. But then perhaps what we need to be looking at also is from an expenditure perspective. Ukiona uko na bajeti let's say ya shilingi 500 na uko na 300 ya kutumia, ni nini unafanya? Uko na vitu mbili, unaweza ukaenda ukaomba hiyo 200 ya juu ya kujaza ufike 500, ama unaweza sema for my expenses sitatumia hii, nitapunguza hii hadi ifike 300. So those are the two angles that we need to be looking at. One, if we are not able to get to the 3.4 trillion via the proposed taxes, are we able to rationalize our expenditure? Let us look at the critical sectors of the economy that require heavy investments. Let us look at those that we can defer short term to the medium term and to the long term, some of these investments to this sector. So it's a balance of priorities.
All right. Even as we now want to close, Simiyu, lastly, you as a businessman, what is your expectation at the end of the day after the budget?
First of all, my expectation, I've tried to manage my expectation because I know it's really going to be hard, especially on businesses, number one. Number two, I think it would be fair if the budget that is going to be passed should be put into the economy to enable the common mwananchi to have the money. Because if you have the circulation of money easily, then it becomes easier for us to raise the taxes and it becomes easier for the environment for businesses to prosper.
Okay.
But as it is, I think it's just putting my hope in the hands of the members of parliament as well as the hands of the policymakers.
Okay.
Yeah.
All right, Rotich, your last sentiments, even as we move.
Yeah, my very last sentiments is for us to get to the 3.4 trillion, I believe what the government needs to do is really to spur production. When you spur production, what that means is you enhance demand, don't weaken demand. When you enhance demand, people purchase, you give people the purchasing power, and that is where you'll get your taxes. Yeah, asante.
All right, thank you so much. We've come to the end of this particular conversation, and I'm going now to hand you over to Bwire in Kisumu to bring us up to speed in what people are talking about over there.
Kelvin Nyakundi Ogega ambaye yupo katika makao ya bunge amezungumza naye Simiyu na vile vile Ngetich pale kuweza kusikia hisia zao kuhusiana na yale makadirio ya bajeti ambayo yanatarajiwa kusomwa baadaye na Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u kuweza kufahamu, wakiweza kuzungumzia kwamba macho yote pia yatakuwa yanaelekezwa katika bunge la kitaifa kuweza kusikia ni yapi ambayo yatakuwa yanabadilishwa. Lakini kabla ya kufika katika bunge kutakuwa na ile kamati ambayo ni ya fedha, ambayo ni kamati itakuwa inaangazia yale makadirio yote kuweza kupeana maoni yao, manake wana kamati ile pia watakuwa na nguvu ya kuweza kufanya marekebisho kadha wa kadha. Lakini kule Kisumu sijui kukoje, wakazi wanasemaje nao? Manake wao pia kule Kisumu wana matarajio yao, manake kuna zile biashara ikiwemo biashara za samaki, vile vile pia kuna vile vile biashara za usafiri. Je, Kisumu, Bramwell Bwire, hisia ni zipi wakati tunasubiri bajeti ya mwaka 2024 2025?